Is the greatest gift that the church has for the world? It is the gospel. The gospel is holistic. That's why Jesus said, the Spirit of the Lord God is upon me. He has anointed me to preach the good news, but also to do what? To bind the brokenhearted, to comfort those who mourn, and to provide for those who mourn in Zion. God is shaking that which can be shaken, so that what is unshakable may remain, Haggai says.
When these men of God lived in their day, they did not know that it would be recorded in the Bible that we are reading today. What they were doing was just living for God, one day at a time.
The cross represents the greatest adversity that one can experience. Jesus endured the cross and overcame so that in adversity we may have hope.
Every person is under pressure. Economies are strained left, right, and center. How can we endure? How can we stand strong through this moment?
And this is the prayer that I pray for you. I pray that out of his glorious riches, he may strengthen you with power through his Spirit in your inner being, so that Christ may dwell in your hearts through faith. And I pray that you will be rooted and established in love.
Bwana asifiwe. So leo tunaendelea na ujumbe kutoka katika kitabu cha Habakuki, na kwa majuma mawili ambayo tayari yamepita tulianza kuchambua ujumbe wa Mungu katika hiki kitabu, na Pastor Robert akatusaidia kupitia topic mbili already, na ya kwanza ilikuwa wakati wa Mungu, Mungu anapochelewa. Ya pili ikawa njia na mbinu za Mungu, wakati njia za Mungu hazieleweki. Na leo ikiwa Jumapili ya tatu katika hii ibada, ningependa kuwapatia mada ya siku ya leo ambayo ni dira ya Mungu. Dira ya Mungu. Na leo tunazungumzia kuhusu kuenenda na neno la Mungu wakati wote. Dira ya Mungu, kuenenda na neno la Mungu wakati wote. Na kabla hatujaendelea, nataka tusome maandiko katika kitabu cha Habakuki mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa tatu. Habakuki mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa tatu. Neno la Mungu linasema, mimi nitasimama mahali pa kuchungulia na kukaa juu mnarani. Nitakaa macho nione ataniambia nini, atajibu nini kuhusu lalamiko langu. Kisha Mwenyezi Mungu akanijibu hivi, yaandike maono haya, yaandike wazi juu ya vibao, anayepitia hapo apate kuyasoma. Maono haya yanangoja wakati wa kufaa, ni maono ya kweli juu ya mwisho. Kama yaonekana kuchelewa, uyasubiri, hakika yatafika wala hayatachelewa. Tuombe kwa sababu ya mahubiri. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Tumesimama hapa na tumeketi hapa siku ya leo katika hekalu hili tukisema ya kwamba tuambie utakalo, na roho zetu ziko tayari kukusikiliza. Tuko tayari Baba kunenenda katika neno lako, tuko tayari kupokea neno lako, na ninaomba neema yako juu yangu hata ninaposhiriki neno lako, ili Baba upako wako na kuelewa ambayo kunaletwa na Roho Mtakatifu kuwe juu yetu sote katika ibada hii, kwa utukufu wa jina lako takatifu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Kama jinsi nilivyokuwa nimesema, leo tunaangalia dira ya Mungu, enenda na neno la Mungu wakati wote. Na pengine wengine wetu wanajiuliza dira ni nini? Na kuna picha itaonyeshwa hapo katika projection. Dira kwa Kiingereza ni compass. Na kabla hata tuongee juu ya compass, sijui kama ulipokuwa unakuwa kitambo, tulipokuwa watoto wadogo, kuna mdudu ambaye tulikuwa tunashika kwa mkono na tunamuuliza Nairobi ni wapi? Tunamuita jina, tunamuuliza Kitale ni wapi? Ukimuuliza anageuza kichwa. Ukimuuliza anaitwa nani? Nani wanajua hao, huyo mnyama, huyo mdudu? Kwa hivyo mnajua kile ninaongea juu yake. Hiyo ndio ilikuwa original GPS. Kabla ya GPS ya kisasa. Sijui unamuita aje kwa lugha yako, lakini kwa Kiingereza niliona anaitwa scarring insect. Sijui kwa Kiswahili. Na hapo kuna picha ya dira. Dira inaonyesha tu mwelekeo. Kuna kaskazini, kuna kusini, kuna mashariki na kuna magharibi. Na siku ya leo tunataka kuongea juu ya dira ya Mungu, na tunasema ikiwa katika maisha yako unafaa kuelekea upande wa magharibi, neno la Mungu ndio linakuelekeza. Ikiwa unafaa kusimama, neno la Mungu ndio linafaa kukuelekeza. Ikiwa unafaa kuenenda katika njia yoyote ile, neno la Mungu ndilo ambalo linafaa kukuelekeza. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. So naamini kwamba mmeelewa tukiongea juu ya dira ya Mungu, tunasema ya kwamba neno la Mungu likuongoze katika hali yoyote ile, katika hatua yoyote ile ambayo unataka kuchukua kwa maisha yako. Tumeshasoma maandiko na sitarudia kile ambacho mhubiri wa Jumapili iliyopita na hata iliyotangulia kile ambacho walisema kuhusu kitabu cha Habakuki. Na leo ninataka tu tuangalie vipengele viwili kutokana na hiyo mistari ambayo tumesoma. Na kwanza kabisa ni uamuzi wa Habakuki. Na nataka kusoma hayo maandiko tena ili tuone ya kwamba Habakuki alimngoja Mungu kwa shauku kubwa. Mimi nitasimama mahali pa kuchungulia na kukaa juu mnarani. Nitakaa macho nione ataniambia nini, atajibu nini kuhusu lalamiko langu. Sijui Mwalimu Nyamai atatuambia verbs ni vitenzi. Nitasimama, nitakaa, mahali pa kuchungulia. Habakuki anachukua mfano wa mlinzi. Mnajua watchman, kila mmoja anachukua mfano wa mlinzi. Si kwamba alifanya hivi ambavyo anasema, lakini ilikuwa inaashiria hamu aliyokuwa nayo, shauku aliyokuwa nayo akingojea jibu la Mungu. Kwa hivyo anasema nitasimama mahali pa kuchungulia na kukaa juu ya mnara, nitakaa macho nione atakayoniambia. Na unaweza kushangaa kwa nini kusimama, kwa nini kwake yeye kusimama kuna maana kubwa? Kwa sababu ikiwa alitarajia tu Mungu anene, kwa nini asikae chini na atege sikio vizuri? Lakini anazungumza juu ya kusimama, na ningependa tujue ya kwamba nyakati zile mnara ilikuwa mahali ambapo pameinuka, unajenga ua, hiyo ambayo kwa Kiingereza tunaita fence. Halafu kando ya hiyo fence kuna mahali ambapo pameinuka ambapo mnaweka mlinzi. Huyo mlinzi kazi yake ilikuwa kuangalia iwapo adui anakuja kutokea direction yoyote ile. Pole kwa sababu ya lugha yangu, ninachanganya Kiswahili na Kiingereza. Kutokea mahali popote pale adui angekuja. Na kazi ya huyo mlinzi ilikuwa kupiga mbiu, kutangazia watu kwamba kuna hatari. Na katika Israeli kazi hiyo ilikuwa na maana sana. Kwa hivyo kama mahali pa kuchungulia, nabii hakutaka tu kusikia kile Mungu angesema, bali pia kuona. Alikuwa na hamu kubwa sana ya kujua nini Mungu anataka kusema. Na haikuwa tu kusimama kimwili jinsi nimesema, bali nabii alikuwa na matarajio makuu kumsikia Mungu. Nataka tuangalie kazi ya mlinzi katika Ezekieli 3:17, kisha Ezekieli 33:1 hadi 4. Nitasoma. Wewe mtu, nimekuweka kuwa mlinzi wa Israeli. Kila utakaposikia neno kutoka kwangu, utawaonya watu kwa niaba yangu.
Mungu alikuwa anaweka nabii kama mlinzi wa taifa. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Ezekieli 33:1 hadi 4. Neno la Mwenyezi Mungu lilinijia. Wewe mtu, ongea na wananchi wenzako. Nilipenda hii version sana. Iko very simple. Wazi kabisa. Wewe mtu, ongea na wananchi wenzako, uwaambie hivi: kama nikizusha vita katika nchi fulani na watu wa nchi hiyo wakamchagua mmoja wao awe mlinzi wao. Sikiliza hapo, awe mlinzi wao. Huyo anapoona maadui wanakuja, atapiga tarumbeta na kuwaonya watu. Mtu akisikia sauti ya tarumbeta lakini akapuuza onyo hilo, maadui wakaja na kumuua, yeye mwenyewe atawajibika kwa kifo chake. Kwa hivyo kazi ya mlinzi ilikuwa na maana kubwa. Angeokoa taifa ama taifa lingeangamia ikiwa angelala katika kazi yake. Kwa hivyo tunajifunza nini kuhusu hii position ambayo Habakuki alichukua? Kuwa na shauku la kungojea ni jibu gani Mungu anataka kunipatia. Tarajia jibu la Mungu kwa kila jambo. Wakati mwingi tunakuja kesha, wakati mwingi tunaomba juu ya mambo, tukikutana kwa mikutano ya maombi tunasema toeni haja zenyu tuzielekeze kwa Mungu. Lakini baada ya kuomba, je, tuna tabia ya kungojea Mungu tuone atatuambia nini? Kwa hivyo siku ya leo ninapendekeza tarajia jibu la Mungu kwa kila jambo. Na pia kuwa macho, kuwa mwangalifu kiroho, usilale. Na nataka tu kuwapatia mfano mmoja katika Biblia. Mifano yangu leo mingi itakuwa kutoka tu kwa neno la Mungu. Isaya 56:10 na kuendelea. Hebu sikiza mfano wa walinzi ambao hawakumpendeza Mungu. Na nataka ujiangalie na ujiombee kwamba hautakuwa kama walinzi ambao wameelezewa katika sehemu hii ya maandiko. Nimesema Isaya 56:10 hadi 12, haiko kwa projection. Walinzi wa Israeli ni vipofu, wote wamepungukiwa na maarifa, wote ni mbwa walio bubu. Imagine mbwa ambaye ni bubu. Hawawezi kubweka, hulala na kuota ndoto, hupenda kulala. Ni mbwa wenye tamaa kubwa, kamwe hawatosheki. Wao ni wachungaji waliopungukiwa na ufahamu. Wote wamegeukia njia yao wenyewe, kila mmoja hutafuta faida yake mwenyewe. Kila mmoja hulia, njooni tupate mvinyo, tunywe kileo sana, kesho itakuwa kama leo au hata bora zaidi. Unasikia huyo mlinzi? Ukiitwa mbwa bubu, na ni Mungu alikuwa ananena maneno haya juu ya Israeli wakati mmoja. Mungu atusaidie na atuhurumie sana, atupate tukiwa macho kila mara. Kipengele cha pili, jibu la Mungu. Jibu la Mungu. Mungu alimtia moyo nabii kwa jibu alilompa. Alimwambia hivi, yaandike maono haya, yaandike wazi juu ya vibao, anayepitia hapo apate kuyasoma. Biblia inasema mtanitafuta na kunipata mtakaponitafuta kwa mioyo yenyu yote. Nataka tukumbuke Mungu ni mwaminifu. Nabii Habakuki amesimama katika zamu yake, ako na hamu na ako na shauku ya kusikia jibu la Mungu, na Mungu kwa hakika alinena. Lakini katika unenaji wa Mungu, kitu cha kwanza alichoambia nabii, andika. Yaandike maono haya na uyaandike wazi juu ya vibao. Wakati ule inafaa tukumbuke hakukuwa na vitabu. Kwa hivyo kulikuwa na vibao aidha za mbao ama za mawe ambazo zilikuwa zinatumika kuandika jumbe. Kwa hivyo Mungu anamtaka nabii aandike. Na alitaka Habakuki aandike maono kwenye vibao. Maono yenyewe yalikuwa muhtasari wa hukumu ambayo ingewapata Wababeli. Ukikumbuka mlango wa kwanza, Mungu alikuwa amesema angeadhibu taifa la Israeli kupitia kwa taifa la Babeli ama Wakaldayo.
Na kwa hivyo sasa Mungu na Habakuki akawa na lalamiko, anashindwa. Hata kama Israeli wamekosa, taifa ambalo unasema litakuja kuteka mateka taifa la Israeli ni bovu hata, ni ovu hata kuliko taifa la Israeli. Na kwa hivyo Mungu anamwambia hata hilo taifa, si kwamba ninaidhinisha uovu wao, wakati utawadia ambapo hata hao nitawaadhibu. Kwa hivyo haya ni maono ya vile Babeli ingeadhibiwa, lakini katika maono yale pia, jinsi utakavyoona katika mlango wa 3 wa Habakuki, ni kwamba utukufu wa Mungu ulidhihirishwa kwa Habakuki. Na kwa hivyo alifaa kuandika, na alifaa kuandika kwa sababu ni ujumbe ambao utatimia baadaye, na ulifaa kuhifadhiwa kwa sababu ya vizazi vijavyo. Na mara kadhaa katika Biblia watu waliambiwa waandike walioyaona na kusikia. Na hata katika ibada zetu, hata tulipokuwa watoto wadogo wa Sunday school, tulikuwa tunaambiwa ukija kwa hii ibada, kuja na Bible, uje na daftari na uje na kalamu inayoandika. Sio ile utashinda ukifanya hivi. Unakumbuka hizo kalamu? Kuna kalamu ambazo haziandiki. Hata tungeenda camp, unaambiwa, hata kuna list, inaambiwa kuja na torch, kuja na Bible, kuja na daftari na kalamu inayoandika. Hata siku ya leo changamoto yangu kwetu ni andika kile ambacho Mungu anasema. Tumeshaimba na tukasema nisaidie kujua unalosema. Kwa hivyo hata tunapokaa siku ya leo hapa katika safari zetu kama Wakristo, Mungu yuanena kila wakati, hasa kupitia kwa neno lake. Jifunze kuwa na mazoea ya kuandika anayosema Mungu. Tuna hadithi nyingi ya Wakristo ambao walikuwa shupavu sana siku zilizopita. Na kama umesoma hizo biographies, tunaita biographies kwa Kiswahili, waandishi husema walipata hayo katika diary zao, katika journal zao kwa Kiingereza. Kuna mambo tu walikuwa naamka wanaandika. Maybe akafanya maombi juu ya jambo fulani na wakaandika. Kwa hivyo wale watu ambao walikutana na daftari zao baadaye, miaka mingi baadaye, wengine hata hawakuwajua, lakini waliweza kusoma na wakaona huyu mishonari alifanya hivi na vile, kwa sababu alikuwa na maandiko na mazoea ya kuandika. Isaya 50 mstari wa 4 inadhihirisha kwamba Mungu hunena nasi kila mara, kila siku. Bwana Mungu amenipa ufasaha wa lugha, nipatie moyo wale waliochoka. Kila asubuhi hunipa hamu ya kusikiliza anayotaka kunifunza. Kila asubuhi hunipa hamu ya kusikiliza anayotaka kunifunza. Na ningependa tu kuuliza swali. Sijui wewe unamngoja Bwana aje wakati hasa unajua anataka kukuzungumzia. Sijui wewe hungoja aje. Kwa sababu ninajua na nimepatikana hapo wakati mwingine, uko na uhakika kwamba una maombi ya kufanya mbele za Mungu, ama umechukua Biblia usome, lakini unalala kwenye kochi ama kwa kitanda na unatarajia, unaona hiyo posture, unaona vile umejiweka, unataka Mungu azungumze. Sometimes wakati anazungumza ushalala. Ukijikumbuka ni asubuhi, sasa unasema amen kwa maombi yako. Sasa sijui kama utatafuta tena wakati mwingine. Jinsi unajiweka inaonyesha kama uko tayari kukimbia na yale Mungu amesema. Kitu kingine ambacho Mungu aliyemwambia Habakuki alipokuwa anamjibu, alitaka mjumbe wa kueneza ujumbe yule. Alimwambia yaandike maono haya, yaandike wazi juu ya vibao. Kulikuwa na possibility mbili, kwamba moja ni kwamba Habakuki alikuwa aandika hayo maono na aweke katika kibao kikubwa, zile siku hizi tunaziita billboard, ili kila mpita njia aweze kusoma na kuona. Possibility ya pili ilikuwa kwa sababu wametumia kwa wingi vibao, maybe kulikuwa na vibao kadhaa ambavyo hawa wajumbe walifaa kupeleka kwa maeneo tofauti tofauti, Ili watu waelewe ujumbe wa Bwana. Lakini nakubaliana na possibility hizo mbili. Either hata kama Habakuki alikuwa aandike watu wasome, ama ilikuwa vibao hivyo vipelekwe mashinani watu waone ujumbe wa Mungu. Point ilikuwa kwamba Mungu alitaka ujumbe ufikie kila mtu, kwa sababu ujumbe ulikuwa wa watu wote na ulitabiri yale ambayo yangetukia. Kuandika ilikuwa njia ya kuhifadhi ule ujumbe wakati huo na vizazi vijavyo. Ningetaka mkumbuke siku moja katika kitabu cha Yeremia, waliambiwa, ninajua mipango niliyo nayo juu yenyu, mipango mizuri, nina mipango mizuri juu yenyu. Na wakaambiwa pandeni mizabibu, muoe na kuoana, mjenge manyumba, kwa sababu walifaa kukaa kule 70 years, miaka 70. Nataka ufikirie juu ya mtoto ambaye alizaliwa katika mwaka wa 50. Na Habakuki ashapewa ujumbe huu kwamba hata kabla, Mungu alinena kabla Waisraeli wachukuliwe mateka. Na kuna watoto walizaliwa katika utumwa. Na huu ujumbe ungewatia moyo. Wamezaliwa katika Babeli na wataishi hapo maybe kwa miaka 20 ama hata 30. Lakini wakipata huo ujumbe ambao ulikuwa umehifadhiwa, wangekuwa na matumaini. Kumbuka kwamba ingawa Mungu anawaadhibu Waisraeli, si kwamba amechoka na wao. Bado ni taifa teule la Mungu, na aliwapatia fursa moja baada ya nyingine. Kwa hivyo ingekuwa bora hawa watoto wakijua Mungu alisema nini, na ujumbe huu ungewatia moyo. Mfano mzuri pia kama huo wa vile Mungu alihimiza watu kuandika ujumbe kwa sababu ya vizazi vijavyo, ili vizazi vijavyo waweze kuweka tumaini lake kwa Mungu, unapatikana katika Zaburi 78:3-7. Nitasoma tu na sitaelezea. Biblia inasema, mambo tuliyoyasikia na kuyajua, mambo ambayo wazee wetu walitusimulia, hatutawaficha watoto wetu, ila tutakisimulia kizazi kijacho matendo matukufu ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake. Tutawaambia maajabu yake aliyoyatenda. Aliwapa wazao wa Yakobo masharti, aliweka sheria katika Israeli ambayo aliwaamuru wazee wetu wawafundishe watoto wao, ili watu wa kizazi kijacho, watoto watakaozaliwa baadaye, wazijue nao pia wawajulishe watoto wao, ili wamwekee Mungu tumaini lao, wasije wakasahau matendo ya Mungu, bali wazingatie amri zake. Hiyo ndio Mungu alitaka kuachieve katika kusema wajumbe waeneze ule ujumbe. Kitu cha tatu ambacho Mungu alimtaka Habakuki kufanya, alimhimiza kungoja kwa subira kutimizwa kwa neno la Mungu. Maono haya yanangoja wakati wa kufaa, mstari wa 3. Ni maono ya ukweli juu ya mwisho. Kama yanaonekana kuchelewa, uyasubiri. Hakika yatafika wala hayatachelewa. Walikaa miaka mingi kabla hata Nebukadneza siku moja ageuke kuwa kama mnyama na akala nyasi miaka 7. Waisraeli walikuwa wamekaa kaa kule Babeli. Na kwa hivyo nabii anahimizwa, hata kama maono haya hayatatimia hivi sasa, yasubiri. Na ningependa kuambia siku ya leo, ujumbe wa kinabii unahitaji subira kiasi fulani kabla ya kutimia. Tumezoea mambo mengi ni pap, yanafanyika papo hapo. Ukitaka kitu hata saa hizi kama kuna neno linatulemea, tutaenda tu kwa Google na tupate jibu mara hiyo hiyo. Na mambo yetu, maisha yetu yanaenda kwa upesi sana. Lakini Mungu alimkumbusha Habakuki, subiri. Na ningependa kuambia siku ya leo, subiri katika neno. Je, ni ahadi gani Mungu amekupatia hivi majuzi ama alikupatia kitambo? Subiri katika neno. Simama na hilo neno hadi Mungu atakapotimiza ahadi yake. Waibrania mfano mwingine, 11, mstari wa 13 hadi 16, Biblia inaongea juu ya watu ambao walimngoja Bwana kwa neno lake, na wengine hata wakafa Wakisubiri ahadi ya Bwana. They died believing kwa Kiingereza. Biblia inasema watu hawa wote walikufa wakiwa na imani. Walikufa kabla ya kupokea mambo ambayo Mungu alikuwa ameahidi, lakini kwa mbali waliyaona, wakashangilia na kukiri wazi kwamba wao walikuwa wageni na wakimbizi duniani. Watu wanaosema mambo kama hayo huonyesha wazi kwamba wanaitafuta nchi yao wenyewe. Kama wangalikuwa wanaifikiria nchi walikotoka zamani, wangalipata nafasi ya kurudi huko. Lakini sasa wanataka nchi iliyo bora zaidi, yaani nchi ya mbinguni. Ndiyo maana Mungu haoni haya wakimuita yeye Mungu wao, kwa sababu yeye mwenyewe amekwisha watayarishia mji. Ningependa mkumbuke siku ya leo, ikiwa kuna ahadi yoyote Mungu ameshakufanyia ama atakufanyia, haishindi ahadi ya uzima wa milele. Bwana asifiwe. Na tunapoendelea kungojea ahadi ambazo Mungu ametuahidia, wacha tutazamie ahadi ile kubwa zaidi ambayo ni mji aliyotutayarishia. Bwana asifiwe. Alimwambia pia, tulia katika uaminifu wa neno langu. Akamwambia, kama yaonekana kuchelewa uyasubiri, hakika. Ukitumia hiyo jina hakika kwa Kiingereza ni certainly. Hakika yatafika wala hayatachelewa. Na ninasema hivi, enenda katika neno ijapokuwa huoni wala kusikia chochote wakati mwingine. Je, Mungu alinena na akakupatia hiyo ahadi? Enenda katika hilo neno hata wakati hakuna dalili yoyote. Neno la Mungu ndio dira ya kweli. Na unajua hizi dira kwa sababu zimetengenezwa na binadamu, kuna wakati zinaweza kukosea. Imagine yule anaendesha meli anaitwa nani? Nahodha. Imagine nahodha, kwa sababu hao ndio sana sana wanatumia hivi vifaa. Hiyo dira ikikosea na iseme north ni huku, kaskazini ni huku, na ni the other side. Una imagine vile ambavyo watapotea, na zinaweza kukosea kwa sababu ni kazi ya mikono ya binadamu. Lakini neno la Mungu linasimama milele. So tulia katika uaminifu, rest, kupata pumziko, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kuna wimbo unasema, aliahidi atatenda, mtumainie Bwana. Kwa imani Sara, hiyo ni Waibrania tena 11, alipewa uwezo wa kupata mimba ijapokuwa alishapita umri wa kuzaa, kwa sababu aliamini kwamba Mungu aliyemwahidi ni mwaminifu na angelitimiza ahadi yake. Hata wakati hai make sense, hata wakati haieleweki, kama Mungu ameahidi, wewe subiri neno lake. Tulia katika uaminifu wa neno lake. Yeye ni mwaminifu. Kuna movie ambayo inaitwa The Pilgrim's Progress, kwa Kiswahili ni Safari ya Msafiri. Na pale mwisho ikimalizia, kuna watu wawili, mmoja anaitwa Mkristo na mwingine huitwa Faithful, mwaminifu. Na wanapofika, na walikuwa katika hiyo ni movie, na ningerecommend kila mtu akipata nafasi aitafute na aitazame, inasaidia sana katika safari ya kiroho. Walikuwa wametembea hatua nyingi kama Wakristo, halafu inafika mahali wanaona mji ambao wanaelekea, ambao uliashiria mji wa mbinguni, uko pale, lakini katikati yao na ule mji kuna maji mengi, kuna mto. Na wakapata malaika pale, wakamuuliza, je, hii ndio bado njia ya kuenda katika ule mji? Malaika akawaambia, hii ndio njia. Njia, lazima mpite katika haya maji ili muende katika ule mji. Na wanaonyesha mji ndio ule, na wanaona mji na wanaona taa kubwa ambazo zinang'aa. Lakini wakauliza swali, mto huu una kina kiasi gani? Ni mrefu kwenda chini kiasi gani? Na malaika aliwaambia, inategemea. Urefu wa huu mto unategemea unamuamini mfalme wa huu mji kiasi gani. Wacha niseme hiyo kwa English ndio isound vile ninataka. It depends on how much You depend, you believe, you trust the king of this place. Inategemea mnamwamini mfalme wa mahali hapa kiasi gani. Kwa hivyo ilikuwa kwamba wanaweza pita wazame na wapotee, ama wanaweza tu pita na waende katika huo mji. Na wakaanza kuogelea. Na katika kuogelea, mmoja wao huyo ambaye anaitwa Mkristo akasahau ahadi zote za Mungu na akakaa ni kama anaanza kuzama. Lakini alianza kukumbuka ahadi za Mungu na akaanza kutafakari juu ya wema wa Mungu, na baadaye wakavuka na wakafika katika huo mji, wakafika kwa mlango wakapata wamengojewa. Ningetaka kusema hivi, kuna watu tunanenewa na Mungu tukiwa pamoja wakati mwingine, lakini kuna watu wanaamini neno la Mungu na wanajua kwamba Mungu hadanganyi, na wanashika hilo neno na wanakimbia nalo. Lakini kuna wengine ambao wanasikia neno la Mungu lakini wanajawa na mashaka, wanajawa na mashaka na kushindwa Mungu atatimiza. Na unaanza kuleta reasoning ya binadamu. Kama mtu fulani alishindwa, kama madaktari wameshindwa, kama US wameshindwa kupigana na corona, je, Kenya? Unakumbuka wakati corona ilianza? Na huo ndio ulikuwa uoga wetu. Kama hayo mataifa ambayo wanajiweza kifedha wameshindwa kupigana na huu ugonjwa, sisi Kenya si tutakufa kama, you know? Lakini Mungu ametuhifadhi. Wakati unatulia katika uaminifu wa neno la Mungu, kujua kwamba amesema atakuwa nasi, hata tuache wala kutupungukia, neno la Mungu ni kweli. Worship team, nataka tutafakari haya. Je, wewe humtarajia Mungu? Wewe huwa na shauku la Mungu katika maisha yako ya Kikristo? Wewe una shauku la Mungu, wewe una shauku la neno la Mungu. Unaamka asubuhi ukitamani, ukiwa na shauku ya kusikia sauti ya Mungu. Jiulize pia, wewe huandika? Uko na mazoea ya kuandika? Na ningependa tu hii swali tuichukulie very practically. Uko na mahali pa kuandika yale Mungu anasema? Sijui kama umejikuta ukikutana na mtu na hata mjuane. Oh, mimi naitwa Grace na huyo mwingine anasema jina yake, mnajuana, mnafurahiana. Huwa mnaulizana, nipatie namba yako. Na wakati unaitisha namba yako, uko na simu mkononi. Kwa sababu akiweza kukuambia 0725 80 77, utasahau. Kwa hivyo either unaandika katika simu yako ama unatafuta karatasi. Ama ukikosa kabisa unachukua kijiti unaandika kwa mnaelewa kile ninasema? Hiyo namba ni ya muhimu sana na hutaki kuipoteza. How much more kila Mungu anatuambia kila wakati. Je, wewe hungoja kwa subira ahadi za Mungu? Uko na subira ama ushakata tamaa? Ushapata plan B? Wakati unaomba juu ya jambo, unaenda already na plan B ama unangoja kwa subira kwamba yeye ameahidi atatenda na atatenda? Je, wewe hutulia katika uaminifu wa neno la Mungu? Unajua kwa hakika Mungu ni mwaminifu. Unaamini Mungu. Na ningependa tusome pamoja Zaburi 130 mstari wa 5 hadi 6. Inasema, tusome pamoja. Namtumainia Mwenyezi Mungu kwa moyo wangu wote. Nina imani sana na neno lake. Ninamtumainia Mwenyezi Mungu kuliko walinzi wanavyongojea pambazuko, kuliko walinzi wanavongojea kuche asubuhi. Ninapenda another version inasema, nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi, naam, kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Na hilo ndilo neno la Mungu kwetu siku ya leo. Tumngoje na kumtumainia Mungu katika neno lake kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Ningependa tusimame, jikabidhi mbele za Mungu. Sijui umesikia nini. Worship team wanapotuimbia wimbo, omba mbele za Mungu.
Omba na umwambie Bwana kile ambacho umesikia. Respond kwa neno lake asubuhi ya leo. God Almighty. Tungoje, tufunze kukungojea. Tufunze kukungojea. Tutembee na wewe. Nafsi yangu ijifunze kukungojea, iwe na shauku nawe. Na kama shauku aioneavyo shauku mito ya maji, kama ayala.
Ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi.
Oh God.
Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi.
Nikungoje katika hali zote, kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nipe shauku ya kukungojea Bwana.
Nafsi yangu,
Yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja. Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja. Asanteni sana. Bwana, tusaidie kukungojea. Unanena kila wakati, hata asubuhi ya leo umenena nasi. Tufunze kukungoja kwa subira, tufunze kuamini neno lako, tufunze kuandika na kuchukulia maanani yale unasema, kwa utukufu wa jina lako takatifu. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Mbarikiwe sana. Mungu awe nanyi na tuendelee kumtumainia Bwana.
kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja.
Amen, amen. Asante sana mchungaji kwa kutumiwa na Mungu na kunena nasi. Kwa hivyo asanteni sana kwa kujiunga nasi katika ibada, na tunaweza shiriki katika maneno ya neema katika kumaliza.
Asante.
Neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina. Mbarikiwe sana na ni raha sana kuwaona katika nyumba ya Bwana. Tuzidi kubarikiwa katika awamu hii. Asante.
Wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya